Akaondoka naye.
Yule mwanaume wangu nilikuwa naye ndani alichukia, akaondoka. Na yule Vincent alivyofanya vile akamaliza akaondoka. Walienda wakakutana Kizuiani, barabarani lami pale. Yule baba akaja akanipigia simu akaniambia, Vincent amenionyesha picha zako za ajabu sana kwenye simu. Nikamwambia za kwangu? Nilikataa, nikamwambia hapana.
Wewe unamkumbuka huyo mbaba anaitwa nani?
Namkumbuka, anaitwa Vuzo Mzuri.
Vuzo mzuri. Buzi lako lilikuwa au bwana wako ulitegemea kufanya naye mambo.
Ni mume wa mtu, nilikuwa napita tu.
Sasa.
Na huyu Vincent, I mean Vincent kwa zile picha the way mlivyokuwa mnazipiga, kwa sababu zinaonekana ziko tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna zile ambazo wanasema kwamba sio za kwako, yaani wanasema ni picha za mtu mwingine. Sasa sisi tulikuwa tunataka kujua yani zipi ambazo unasema sio za kwako. Kwa mfano katika hizi ambazo unaziangalia
Piga nayo mwanaume fimbo. Inakuwaje?
Ni kwamba ni sehemu ambayo nafanya kazi na nilikuwa naaminika, nafahamika na bosi wangu na alinipokea vizuri na kwa nilikuwa nimeshaacha kazi.
Wakati huo.
Nilikuwa nimeshaacha kazi.
wakati uko na huyu
Wakati uko na jamaa.
Wakati naingia yani kuchukua chumba pale, nilikuwa nimeshaacha kazi.
Ile guest iko wapi?
Iko Kizuiani.
Kizuiani. Kwa hiyo ulilipia.
kwa hiyo
Nilipewa ofa na bosi wangu kwa sababu alikuwa anamfahamu muda mrefu.
Au kama wewe si ushaondoka?
Lakini alinipa ofa kwa sababu mimi nilikuwa mfanyakazi wake.
Nataka kujua mazingira ya ofa ilikuwa kwaje? Yaani ulimpigia simu,
Yaani aliponiona, hapana, nimeingia tu pale nikamkuta bosi wangu na wafanyakazi wenzangu tunafahamiana, akamsalimia na huyu Vincent kwa vile anamfahamu muda mrefu, nikamwambia nahitaji chumba nipumzike.
bwana nahitaji chumba.
Alikuwa ametoka safari Vincent. Kwa hiyo sikutaka kumpeleka nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo tukawa tumeingia pale. Akaniambia Lydia, ananiitaga Manka. Akaniambia Manka, nitakupa chumba ofa, usijali. We hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyoendelea.
na hizi picha kama ulivyosema kwamba mmepiga siku moja zote hizi za kwako, hizi ambazo umekiri kwamba ni za kwako, na imekuwa ni kamchezo kwamba kila mkikutana huwa na kamchezo kwa kupiga picha ama kupigana picha, kwa sababu inawezekana labda na wewe huwa unampiga na yeye anakupiga ile for love.
Mara nyingi tunafanya hivyo.
Wewe umeshawahi kumpiga naye?
Sijawahi kumpiga picha za akiwa mtupu.
Lakini zile za mkiwa pamoja tu chumbani
Tukiwa pamoja wapi popote pale tunapiga picha.
Ushawahi kupiga naye? Unazo?
Kwa sasa hivi sina smartphone, kwa hiyo
na okay, ulikuwa unatumia kamera, ulikuwa unatumia simu
nilikuwa natumia simu. Kwa baada mimi kuingia kwenye haya matatizo sikuweza kuwa na simu tena, kwa sababu zilikuwa zile picha na matukio yanavyozidi kuendelea zilikuwa zinanipa hali fulani hivi.
Na sasa story ambazo zinatambaa mtaani, zina mitandaoni zinaonyesha kwamba wewe uliolewa. Vipi?
Mimi kwa kweli hapo ndo panaponishangaza. Nilipata hizo clips kwamba kuna clips ilisambazwa kwamba nahojiwa kwamba mimi nimefunga harusi. Kwa kweli mimi sijafunga harusi na sijawahi kuolewa.
Na hujawahi hata kuvishwa hata pete ya uchumba.
Sijawahi kuvishwa hata pete ya uchumba. Na hiyo clips imetengenezwa na watu nisiowajua. Yaani leo ndo kwanza nahojiwa. Sijawahi kuhojiwa, sijawahi kufunga harusi, ndugu zangu wanajua. Naona ni kitu cha kutengeneza.
Sasa wewe kwa sababu katika yale mahojiano yule aliyekuwa anahojiwa yule mwanamke inaonekana kwamba alikuwa anahojiwa kuzungumzia picha zako wewe. Kwa hiyo watu wanajua ni wewe.
Walikuwa wanatumia picha yangu.
Si inaonekana sasa ni wewe ndio ulikuwa unahojiwa. Sasa wewe unasema sio wewe.
Inaonekana ni mimi, sio mimi.
Umechukua hatua gani?
Hatua nilochukua mimi ni kuja tu hapa na kujieleza kwamba ile clips iliyotumwa hainihusu, sio mimi, na wananchi wajue sio mimi, wala sijai kufunga harusi. Yaani ikiwezekana huyo dada nasikia kwamba anajisikia vibaya sana na mume wake anajisikia vibaya sana. Yaani ingewezekana hata huyo dada mwenye hiyo harusi na mume wake.
Yupi dada yupi?
ile ambayo inaunganishwa. Kuna harusi ambayo picha zinaonekana, wanasema huyu
Inaonekana kwamba mimi niliolewa, nimeachika kwa ajili ya hizo picha.
ambazo
Lakini mimi ukweli mimi sijawahi kuolewa wala kufunga harusi.
umejisikiaje sasa baada ya hizi picha, kwa sababu ulikuwa umepiga hizi picha for love na mpenzi wako, lakini mwisho wa siku amezivujisha. Umejisikiaje yani wewe?
Kwa mara ya kwanza zilinisumbua sana. Niliteseka sana, niliumia mno. Ndugu zangu hawakunitenga.
Ndugu zangu nilikuwa nao karibu, walinifariji, walinitia moyo, wakaniambia haya matukio yanatokea hata kwa watu wengine. Kwa vile wewe limekupata kwa mara yako ya kwanza, lazima litakufanyia, litakuletea hata shida. Lakini nimekaa nao karibu, yani asilimia kubwa ndugu zangu walikuwa karibu na mimi mno sana. Na taarifa hizi zilivyomfikia babangu mzazi, kwa kweli ziliendelea kuniumiza, kwa sababu babangu hakuhitaji tena kuniona. Ikafika hatua mpaka babangu hakutaka tena kuniona.
Hakuhitaji tena kukuona.
Yupo mjini, yuko Dar es Salaam, yuko Arusha?
Babangu yuko Arusha.
Mama?
Mama alishafariki.
Hakutaka kuona mzee pale mwanzo. Sasa hivi
Kwa sasa hivi toka nimepata ile tatizo sijaweza kuwasiliana na babangu. Siwezi kuongea naye kwa njia ya simu.
una mpango wa kwenda?
Na yani ninachotakiwa mimi kufanya nitafute wazee niwashirikishe waweze kumuita babangu. Nimuombe babangu msamaha kwa kitendo kama hichi kilichotokea na familia kiujumla.
Labda kwanza mama yukoje kwenye shughuli, kwenye issue?
Mama yangu alishafariki.
Mama. Ah, okay, pole sana.
Asante.
Sasa nasema wewe pia unaonekana sio mara ya kwanza kupiga hizi picha na wala yule sio mwanaume wako wa kwanza kupiga picha, si kweli?
Hapana. Sijawahi kupiga picha.
Hujawahi kupiga picha na mwanaume mwingine?
Sijawahi. Hata siku moja.
Haya.
Yaani hiyo ndo imetokea na sijui ilikuwaje, lakini sijawahi, haijawahi tokea kabisa.
Na sasa watu wanajua kwamba ni wewe kwenye ile audio, kama wewe ndio ulikuwa unajua kuhusu ile tukio. Na wewe unasema hujachukua hatua zozote zaidi ya kuja hapa. Ufikiri kwenda polisi, ufikiri kwenda kushtaki kituo cha redio?
Niende nikashtaki zile audio
Kwamba kwa sababu wale walikuwa wanafanya mahojiano na wale dada wakitumia picha zako, sio kama unaelewa? Kwa hiyo watu ambao walikuwa wameziona zile picha na wakasikiliza yale mazungumzo, wanajua unayezungumza ni wewe. Sio kama
Nafahamu.
Sasa wewe hauna mpango wote wa kuwashtaki wale kwenye redio kwa sababu sio walitakiwa wajiaminishe kama
Kwa sababu nasikia hii redio wanaiita EFM, wanasema kwamba wao ndo waliconfirm kwamba wao ndo walinihoji mimi. Sasa hapo ndo ninapopata shida kwamba
Sasa wao wanasema walifanya mahojiano na wewe.
na wewe na mimi.
Na wewe unasema hukuwahi kufanya nao mahojiano.
Sijawahi.
Si ndo nasema sasa wewe sasa uone kama unatakiwa kuwachukulia hatua ili mimi ambaye nilisikiza yale mahojiano niamini kweli sio wewe.
Hatua lazima nitachukua.
Hatua gani?
Nitaenda kuwashtaki. Nitaenda kuwashtaki kwa sababu vyombo vya habari, simu zinaonyesha kwamba wao wamefanya mahojiano na mimi na mimi sijawahi kufanya mahojiano nao. Kwa hiyo hatua mimi nitakayochukua mimi ni kwenda kuwashtaki.